Maonesho ya 46 ya biashara ya kimataifa kwa mwaka 2022 yamezidi kuipaisha Tanzania kimataifa kutokana na zaidi ya nchi 23 kutoka kusini mwa Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla kushiriki katika maonesho hayo, huku kampuni za ndani 3200 na kampuni 225 kutoka nje ya nchi zikishiriki. Hakika Tanzania ni mahali sahihi kwa biashara na uwekezaji. Upekee wa maonesho haya 46 ya kibiashara kwa mwaka huu umepambwa na vitu mbalimbali vilivyovutia wengi waliofika katika maonesho hayo. Miongoni mwa vitu hivyo ni pamoja na kuwepo kwa siku maalum ya miaka 40 ya uhusiano wa Tanzania na Irani, lengo kubwa likiwa ni kuamsha biashara baina ya nchi hizo mbili. Lakini pia kuwepo kwa programu ya urithi wetu kwa wanafunzi wa mikoa pembezoni mwa Dar es Salaam ili kupata elimu ya maonesho na ufahamu pamoja na kujua jitihada ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali katika nyanja mbalimbali. Sambamba na hayo, kuwepo kwa siku ya kongamano la wawekezaji ambalo lilisaidia kupatikana kwa mikataba 29 ya kibiashara pamoja na kuwepo kwa siku maalum ya uokaji wa keki na mikate ambao walipata nafasi ya kuingia mikataba na SIDO pamoja na TILDO. Kwa upande wa baadhi ya washiriki wa maonyesho hayo wanaofanya shughuli mbalimbali katika taasisi na vikundi, wanaeleza kufurahisha kwao na maonyesho 46 ya kibiashara.
Tunashukuru sana TanTrade kwa kutupa nafasi ya kuonyesha bidhaa zetu katika maonyesho haya ya 46 kibiashara. Tunasema asante sana na karibuni Refixit.
Kwa majina naitwa Tausi Mahmudu Mbongo, nimetokea Morogoro. Ni mnufaika wa shirika la SNV katika mradi wa OE. Nipo katika sekta ya ufinyanzi, yani katika sekta ya ufinyanzi wa majiko na vitu vya udongo. Ni mara yangu ya kwanza kushiriki katika maonyesho haya. Nimejifunza vitu vingi, kwa hiyo nataraji kufanya vizuri na nikapata wateja wengi na biashara yangu ikakua.
Kwa majina ninaitwa Jeni Simon Ndeto. Mimi natokea Mwanza, ni mjasiriamali. Mimi najishughulisha na utengenezaji wa batiki. Ninauza batiki za aina zote. Pia tuna design nguo, tunashona nguo aina zote kama mnavyoziona. Tuna mashati mazuri. Kwa kweli ninashukuru kwa maonyesho haya ya 46 katika viwanja hivi vya Sabasaba. Kwa kweli maonyesho haya yamefana sana na tunawapongeza TanTrade, wamefanya vizuri sana. Kwa kweli wamejitahidi, ni tofauti na miaka mingine. Kwa kweli kwa safari hii maonyesho yamekuwa ni makubwa, ni makubwa, ni mazuri, na sisi tunawashukuru sana TanTrade, tunawaomba na mwakani wafanye vizuri zaidi. Asanteni sana, karibuni.
Kwa majina naitwa Tabitha Luanja, ila jina langu la biashara ni Tabitha African Culture. Mimi najihusisha na mambo ya culture kama hayo unayoyaona. Ni kazi za mikono na culture ninazozifanya ziko za aina nyingi, madini, culture za kawaida, material glass, crystals na kila kitu ambayo yanahusiana na culture. Kwa kweli maonyesho ya Sabasaba ya mwaka huu ya maonyesho ya 46 yamekuwa ni mazuri, yamekuwa yana watu mbalimbali. Kwa mfano nchi tumeona watu wa Burundi wamekuja na pia tumejifunza kwao vitu, na kwetu wamekuja wametuuliza, na wengine baadhi wamenunua vitu vya jumla kutoka kwetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa TanTrade ambapo wanaendelea kuboresha haya maonyesho yaendelee kuonekana ni ya kitaifa. Kwa kweli Mungu awabariki sana kwa mwaka huu maonyesho yamekuwa ni mazuri, tumefanya biashara. Mungu awabariki sana.
Nao baadhi ya watu waliofika katika maonyesho 46 ya kibiashara kwa mwaka huu wameeleza namna maonyesho hayo yalivyokuwa bora na ya kipekee.
Mimi naitwa Geoffreyson, natokea maeneo ya Kigamboni, nimekuja Sabasaba. Hii ni mara yangu ya kwanza kutembelea maeneo haya na nimeenjoy sana, maana kumekuwa na vitu vingi. Nimeenda kwenye Wizara ya Utalii, nimeona wanyama mbalimbali, lakini bidhaa mbalimbali kwa bei punguzo. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana na nimeenjoy kwa kweli. Nadhani ambao hawakupata nafasi kwa kweli wamekosa vitu vingi sana. Wamekosa vitu vingi, maana ukija hapa kwanza unajifunza. Kuna mambo ya juu unajifunza, unaelekezwa. Kwa hiyo mimi nadhani Kwa yajayo wahakikishe wasikose kwa kweli, ya wasikose.
Kwa majina naitwa Elieskia Jonas Elieskia. Mimi natokea hapa hapa Dar es Salaam. Nimefurahi kabisa kutembelea katika maeneo haya ya Sabasaba. Nimejionea mambo mengi sana wakati nimetembelea hapa Sabasaba. Nimefurahi sana kufika hapa kwa kweli, kwa sababu kwanza nimebadilisha mawazo, nimekutana na watu wengi, na pia vile vile ningewashauri wale watu ambao hawajafanikiwa kufika katika maeneo haya, Sabasaba inayokuja wajitahidi waweze kufika, kwa sababu kuna vitu vingi vya kubadilisha mawazo, pamoja na kwamba kuna vitu vingi sana vya kuangalia, vya kuona.
Naye mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania Bi Latifa Mohamed Hamis ameeleza mafanikio yaliyopatikana katika maonesho 46 ya kibiashara.
Maonyesho 46 ya kimataifa ya Sabasaba au maarufu Dar es Salaam International Trade Fair, maonyesho haya yamekuwa yana mafanikio makubwa sana. Maonyesho haya yalikuwa na kauli mbiu isemayo Tanzania ni mahali sahihi kwa biashara na uwekezaji. Kauli mbiu hiyo tuliitumia kikamilifu katika kuhakikisha tunapata mafanikio katika sekta yetu ya biashara na uwekezaji kupitia maonyesho haya 46 ya kimataifa ya Sabasaba. Kulikuwa kuna program mbalimbali katika maonyesho ambazo tuliziandaa. Programu hizo lakini kuhakikisha kwamba yanaleta mafanikio katika ushiriki wa wadau wetu mbalimbali. Kama tutakumbuka, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alifanya ziara katika nchi mbalimbali na ikiwemo filamu ya Royal Tour ambayo alifanya na akaiandaa mwenyewe ikiwa ina lengo la kuipromote Tanzania. Kwa hiyo sisi kama taasisi sekta husika tulitumia fursa hiyo ya kiongozi wetu kuweza kuitangaza nchi na kuhakikisha tunapata mafanikio. Kwa hiyo result ya ile ziara tulitumia pia katika uandaaji wa maonesho yetu haya. Iliweza kutusaidia vipi katika kufanikisha maonesho haya? Kwanza, kwa mujibu wa maonesho haya 46 tumeweza kupata ushiriki wa nchi 23 ukilinganisha na nchi 16 na nchi 6 za miaka miwili nyuma. Mwaka jana ilikuwa ni nchi 16 na mwaka juzi ni nchi 6. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa ya 100% kwa ushiriki wa nchi kutokana na ziara ya kiongozi wetu ambayo ameweza kuitangaza Tanzania, na sisi kama TanTrade kupitia maonesho yetu tuliweza kuitumia hiyo fursa, hatimaye tukaweza kupata ushiriki wa nchi 23. Lakini ukiangalia kwa upande wa makampuni tumepata 225 makampuni ya nje against makampuni 3200 makampuni ya ndani, ambapo hayo ni mafanikio makubwa sana kwa sababu makampuni yameitikia wito mkubwa. Na kwa nini makampuni ya nje yamekuwa mengi? Lakini ni wito ambao umeweza kuwajengea confidence ya wao kuona Tanzania kweli tuko tayari katika haya maonesho. Lakini kingine ni program mbalimbali ambazo tulizipanga katika maonesho haya. Tulisema tunafanya juhudi gani katika kuhakikisha haya maonesho yanakuwa na tija. Tukaamua kuyafanya maonesho haya yawe ya kipekee tofauti na maonesho mengine. Na upekee wa maonesho haya ni kupitia hizo program ambazo tulizipanga. Kulikuwa kuna program ya kwanza kuhakikisha wananchi wanafika kwa urahisi katika maonesho haya 46. Kwa sababu kama tunavyofahamu, katika jiji letu kuna tatizo la usafiri saa nyingine. Kwa hiyo tulikaa pamoja na taasisi ya wakala wa mabasi yaendayo kwa haraka DART, ambapo hao tuliweza kutengeneza route ya mabasi hayo kutoka Mbagala rangi tatu mpaka Sabasaba chini ya geti, kine kutoka gerezani hadi kufika hapa Sabasaba. Ruti hizo hatimaye zilitusaidia kuleta wananchi wengi sana, ambao kwa mwaka huu tumepata wananchi 322,223 wameweza kutembea maonesho haya. Ukiangalia maonesho 45 tupata 277,100 na mia something hivi. Kwa hiyo tumeona kwamba hizo ruti peke yake zimetusababishia wananchi kuja kwa wingi. Kwa hiyo kupitia ushirikiano wetu wa wakala wa mabasi yaendayo kwa kasi DART na TanTrade tumeweza kufanikisha watembeleaji wengi kuweza kufika hapa. Lakini pia kupitia program ambazo tumeweza kuzipanga zimekuwa kama ni kivutio. Lakini pia tulikuwa tuna program nyingine ya wanafunzi kutoka mikoa mitano ya Tanzania ambapo walipata fursa ya kuja kutembelea hapa, ikiwemo Unguja na Pemba. Kwa hiyo hiyo program ilikuwa inaitwa ya Urithi Wetu. Urithi Wetu ni kwamba inalenga kuwaonesha Watanzania waliokuwako kandoni mwa jiji la Dar es Salaam, pembezoni, Pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam ambao wengi ndio wanayajua maonyesho ya Sabasaba, lakini sisi tukasema kwa nini tusiwape fursa kama ni sehemu yetu ya corporate social responsibility, waweze kuja na wao kuyajua maonyesho na kupata exposure ya jiji la Dar es Salaam liko vipi, kwa sababu kwa tunafahamu wenzetu hawapati ile fursa, wanasikia tu kuna flyover, wanasikia tu kuna SGR, wanasikia tu kuna maonyesho ya Sabasaba. Sisi kama Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, wadau wakubwa na waandalizi wakubwa wa maonyesho haya kimataifa Sabasaba, tukaamua kuwapa fursa shule ambazo ziko mikoa pembezoni. Hatimaye kupitia programu hiyo mikoa mitano imeweza kushiriki. Walimu na wanafunzi wa sekondari walishiriki maonyesho yao, lakini wanafunzi ambao wamefanya vizuri tumeitumia ni kama sehemu ya zawadi yao na kuwahamasisha waendelee kufanya vizuri, lakini kichwani kuweza kuyafahamu maonyesho ni sehemu ya urithi wao, urithi wa Watanzania. Kwa hiyo na waliweza kushiriki na wakafaidika na wakafanyiwa ziara ya kutembelea maeneo mbalimbali muhimu ikiwemo mamlaka ya viwanja vya ndege, walitembelea ma flyover, walitembelea na walipata exposure ya kupanda mabasi makubwa. Kwa hiyo hiyo ni program mojawapo ambayo ilisababisha upekee wa maonyesho haya. Lakini pia upekee wa maonyesho haya ni kwamba tulikuwa tuna program ya ushirikiano miaka 40 ya ushirikiano baina ya Tanzania na Iran. Tulikuwa tuna Iran Day. Kama tunavyofahamu, kiongozi wetu mkuu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefungua fursa za uwekezaji za kibiashara hasa za kimataifa, na sisi kama mamlaka yenye jukumu la maonyesho kimataifa pamoja na biashara za kimataifa tulitumia kikamilifu kwa kutumia ule ushirikiano wetu wa miaka 40 ya uhusiano wa Iran na Tanzania. Tuliweza kuwa na siku maalum ya Iran, lakini ile siku maalum ya Iran na Tanzania tuliifanya kwa ajili ya kuhamasisha ushirikiano na utumiaji wa fursa za biashara baina ya hizi nchi zetu mbili, ambapo kidogo unahitaji, wanasema wataalamu wanasema tunahitaji kustimulate, kwa sababu tumeona huu uhusiano kama kidogo uhusiano wa kibiashara kama umefifia. Kwa hiyo tunataka Watanzania waweze kwenda Iran kuangalia fursa, lakini na Wairani waweze kuja Tanzania kuangalia fursa. Ndio lengo la siku hiyo maalum. Pia tulikuwa tuna siku maalum ya batiki. Kama tunavyofahamu sasa hivi batiki imekuwa ni kivazi kikubwa na ni sekta mojawapo muhimu ambayo inatarajiwa kutangazwa na ni local product miongoni mwa tunasema made in Tanzania, bidhaa za Kitanzania tunaweza kuziringia. Kwa hiyo tukaamua kuwa na siku hiyo maalum kuhamasisha matumizi ya batiki pamoja na kupromote batiki nje ya nchi. Kama unavyofahamu batiki inauzwa nje ya nchi, lakini ukiangalia data zake hazipo vizuri. Kwa hiyo sisi tulitumia fursa hiyo, na katika siku hiyo kuliibuka wadau kutoka nchi ya Marekani na wako tayari, tumeshaanza mazungumzo nao kwa ajili ya kuhakikisha bidhaa za batiki ambazo zilionyeshwa katika siku hiyo, bidhaa zile zinakwenda Marekani, na watatoa mafunzo ya jinsi ya kusomesha quality ya kushona ambapo inaendana na soko hilo la Marekani. Pia kulikuwa kuna vitu ambavyo tulivifanya viongeze tija ya maonesho haya. Vitu ambavyo tuliovifanya vionyeshe tija maonyesho haya ni kwamba tulikuwa tuna Buyers Investors Business Forum. Hiyo ni kuwapa fursa washiriki wetu ambao wameshiriki maonesho haya kwamba kila siku washiriki wetu wa nje kama tunavyofahamu wanakuja wanashiriki maonesho, baada ya maonesho wanarudi nyumbani, lakini wanapata fursa kidogo sana. Tulisema mara hii tunataka kuwatangazia Watanzania tuna miradi ya uwekezaji kupitia wizara yetu mama. Imeipackage vizuri ile miradi katika kitabu kimoja maalum, pamoja na wataalamu mbalimbali wamewekwa kwa ajili ya kufafanua miradi hiyo. Sasa katika lengo la hiyo Buyers Investors Business Forum ni kwamba shida yetu wa Tanzania tunataka waje wale wanunuzi, sio sisi twende tukanunue. Kwa hiyo ndio maana tumeita buyers. Kwa hiyo tulihakikisha wale wanunuzi wamekuja wameshiriki Business Forum hiyo, kongamano la kibiashara ilifanyika katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere ambazo ziko mjini Dar es Salaam, na mkutano huo kwa kweli ulizaa tija nyingi sana katika sekta zote ambazo tulishiriki. Hatimaye mafanikio yalikuja kupitia washiriki wetu wote wa nje ya nchi kama nilivyosema, makampuni 225 ya nje na 3200 ya ndani yalipata fursa ya kushiriki kwenye mkutano huo. Lakini baada ya mkutano huo tuliweza kuwaunganisha wadau mbalimbali wa sekta za kilimo, sekta za handicraft, sekta za ngozi, wote waliweza kupata fursa na kupata mikataba mbalimbali ambayo mwisho wa siku, siku ya ufungaji tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka huu, Tuliweza kuona jumla ya mikataba 29 ikisainiwa kupitia fursa mbalimbali na programu ambazo tumezipanga. Pamoja na hilo Business Forum tuliweza kufanikiwa kwa tija kubwa sana, na ni historia kwa kweli, kwa sababu tumekuwa tunafanya maonyesho lakini result saa nyingine zinapotea hewani, hatuna rekodi. Kwa hiyo ni jukumu letu kwa sasa sisi kama TanTrade kuendelea kufuatilia pamoja na wizara yetu kufuatilia ile mikataba inavyoendelea na kuhakikisha kwamba ile mikataba tuliosign pale na makubaliano yale tuliosign pale yanaendelea na yanaleta tija, hata ikifika maonesho ya 47 angalau tuwe tuna lolote la kusema. Napenda nichukue fursa hii kuwashukuru wafuatao. Kwanza, kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuitangaza Tanzania sana katika upekee na utaalamu aliokuwa nao. Tunafahamu yeye ni mwana marketing mzuri, mtaalamu, na tunamfahamu. Kwa hiyo ameweza kuipromote Tanzania, hatimaye hata sisi taasisi yetu kuweza kufanya kazi hii kwa urahisi kabisa. Pia napenda nishukuru wizara yetu mama, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, viongozi wetu wote wa wizara kuanzia Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu na wengine wote ambao wanawaongoza kwa kutusaidia katika muongozo mzuri na kutupatia ushirikiano wa hali na mali hadi kufanikisha maonesho haya, na hii ni sehemu kubwa ya mafanikio ya wizara yetu. Na wengine napenda niwashukuru Wizara ya Ushirikiano wa Kimataifa, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa kwa kutusaidia kuhakikisha kwamba mawasiliano yetu na balozi yapo karibu, pamoja na balozi zetu ambazo ziko hapa nyumbani, balozi za nje ambazo zinaishi Tanzania, lakini pia na balozi zetu za Tanzania ambazo ziko nje ya nchi zimesaidia kwa kiwango kikubwa kusaidia kuleta hayo makampuni mengi ambayo yanashiriki, na sisi tumefanya kazi nao kwa karibu sana na tutaendelea kufanya kazi nao kwa karibu ili kuhakikisha maonesho yajayo yanaleta tija. Pia napenda nimshukuru Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kwa kuhakikisha maonesho haya yanafanyika kwa usalama kabisa na wananchi wanafika hapa kwa usalama kabisa, na maonesho yamekuwa salama mwanzo mwisho. Tulipata ushirikiano mkubwa kupitia mkuu wa wilaya Madam Jokate Mwegelo, ambaye yeye alikuwa ni sehemu kubwa ya maonesho haya yapo kwenye wilaya yake. Alikuwa kila siku anahakikisha hakuna mtembeleaji ambaye atalalamika kuhusu swala la usalama. Vile vile napenda tuwashukuru vyombo vya habari mbalimbali ambavyo vilitoa ushirikiano wa hali ya juu, vilionyesha uzalendo wa hali ya juu. Wa hali ya juu nasema kwa sababu ni hali ya juu kwamba imeonyesha vyombo vyetu vya habari vimekuwa sana, kwa sababu wamekuwa wakiitangazia Tanzania, na toka kuanza kwa maonesho haya Tanzania imekuwa hewani mpaka mwisho wa maonesho haya, hatimaye hata tija ya maonesho haya imeweza kutangazwa. Na jingine wa mwisho kabisa, napenda niwashukuru wadhamini wote wa maonesho haya walioshiriki kwa njia moja au nyingine katika kuyadhamini maonesho haya na kuyasaidia. Lakini kuelekea maonesho ya 47 ya kimataifa ya Sabasaba mwaka ujao, napenda niahidi kwamba tutaendelea kuyaboresha na maonesho 47 yatakuwa ya kipekee tofauti na maonesho ya 46, na mwendo tunasema ndio huo huo kwamba maonesho ya 47 yatakuwa tofauti na 46. Asante.
Maonyesho haya ya 46 ya kibiashara ya kimataifa yalipambwa pia na burudani kutoka vikundi mbalimbali. Maonyesho ya biashara yanayojulikana kama Sabasaba yalianza mwaka 1962 yakiwa ni maonyesho ya kilimo yaliyokuwa yakifanyika katika viwanja vya Wizara ya Biashara na Ushirika. Maonyesho haya yalikuwa na lengo la kukuza kilimo na ushirika. Mwaka 1978 serikali iliunda bodi ya biashara ya nje kupitia sheria namba 5 ya mwaka huo. Mwaka 2009 sheria namba 4 iliyoundwa na TanTrade ambayo ni mwanachama wa Shirikisho la Maonesho la Dunia kwa niaba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi karibuni maonesho hayo yamekuwa yakishirikisha nchi takribani 13 kutoka kusini mwa Afrika yani SADC. Kwa sasa maonesho haya yanajulikana kama maonesho ya biashara ya kimataifa yanayofanyika kila mwezi Julai katika viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam.